Mtume simama. Aisha, utakuja kuniua mpumbavu wewe.
Wewe mkubwa unachukuliaje? Wewe unatoka na miguu yako kama kuku unaenda pale katika eneo aliloniachia mzee unaenda kuuza ili iweje mwanangu? Wewe mwanangu unanichukulia poa, si ndio? Wewe asikia bi mkubwa. Nitakukatakata miguu unajua mimi sifagilii unajua.
Eneo langu la kwako. Eneo nimeachiwa mimi na mume wangu. Alafu unaposema umeenda kuuza hujaenda kunishirikisha. Jina limeandikwa la kwako. Sinakuuliza.
Alafu ujue nimemaindi kinoma. Yaani naongea na wewe na hasira kinoma, unajua usinichanganye bi mkubwa, umenivuruga ujue. Wewe unatokaje hapo unaenda kuuza hapo bila kunishirikisha mwanangu? Unamleta Pita Msechu pale ili iweje mwanangu? Haya sikia sasa. Wewe umeenda umeuza, si ndio? Nipe hela. Toa hela basi mkubwa kabla sijakuchakaza sasa hivi hapa. Wewe unachukuliaje poa hivyo?
Kwa hiyo ndio umeamua kuja kunijia hapa kilesiesi hivyo? Hivi Aisha, wewe mimi nimekuzaa au umenizaa wewe mpumbavu wewe? Sinakuuliza wewe. Kwanza unanikera na jinsi muonekano wako jinsi ulivyo. Mwangalie kwanza. Na hiyo minywele yako utafikiri kata ambia jiko. Sasa sikiza nikwambie kitu. Kiwanja kweli nimeuza na ni mali ya mume wangu mimi. Hujui nilikopata ni wapi? Au tumefanya kitu gani mpaka mume wangu mimi ananunulia kile kiwanja? Ushanielewa? Sasa hela nimepeleka benki. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi amri yangu nikupe au nisikupe?
Au sio? Kwa hela yangu mimi umeweka benki. Haya umeweka benki wakiiba au benki ikingua mimi hela zangu napataje? Wewe usinichukulie poa. Au benki yenyewe kalamu tu ya shilingi 100 umeifunga na kamba watu wasije kuiba. Wewe unaenda kuweka mamilioni yangu ya pesa ili iweje mwanangu? Wewe usinichukulie poa bablida. Na kusanua sasa hivi mwanangu, mimi sifagilii, sikufagilii mama. Wewe mama ila sikufagilii, afu mimi mtoto wa kiume umesikia, usinichukulie poa. Unafanyaje maamuzi bila kunishirikisha mimi mwanaume? Wewe unachukuliaje poa kihivyo?
Ile mtoto wa kiume unajua wewe. Lakini mimi wakati nimetoka leba nimekuzaa, najua wewe ni mtoto wa kike. Ndio maana nikakuita Aisha Chogo. Sasa hilo swala la mtoto wa kiume labda una mama yako, sio mimi.
Nisikilize bibi mkubwa. Sijaja hapa kuiba tarabu. Tarabu mwachie Aisha Mashauzi na Dija Kopa, sawa? Mimi lile eneo kaniachia mzee pale, unajua? Watu wanaweka mabati kama wanaomboleza pale, naenda kuvunja vunja sasa usiponipa hela yangu. Naenda kupasua pale hapo utajua mwenyewe ulipe wapi madeni ya watu. Si umenielewa?
Benki siendi na wala sitoi mguu wangu kwa sababu nilichouza ni mali yangu. Kwa hiyo mimi amri yangu nikupe au nisikupe? Ile hela mimi sitoe mpaka siku wewe utakapoamua kuolewa. Yaani siku ya harusi yako Aisha, ndio ile hela yote nitakukabidhi. Haipungui hata 100. Sijui umenielewa eh? Kwa kama unajikuta mwanaume pale hata 100 uipati. Niko lazima hata nipeleke sadaka msikitini au kanisani au kwa watoto yatima. Kwa sababu mimi wazee wangu wote najua wewe ni mtoto wangu wa kike, ni binti yangu. Leo unaniambia wewe mtoto wa kiume. Una aibu wewe mtoto? Una haya? Mwangalie kwanza na pensi yako kaka kung'utio la unga. Ndio maana mtaani kote nasemwa vibaya. Mwangalie mtoto wa dada yao. Mwangalie wewe ndio unanipa sifa mbovu mimi wewe. Usitake kunipa ustaa kujilazimisha, mpumbavu wewe. Sasa ukitaka nikupe hela au mimi dawa yao nikupe hela yangu, basi olewa.
Hiki kibibi kinachukuliaje hiki? Kwa hiyo mimi mwanaume afu niolewe? Unazingua sana bi mkubwa, sema nini? Shega. Ji. Si unataka niolewe? Unyama. Naolewa.
Habari yako?
Salama.
Unaweza kuketi kando yako kama utajali.
It's okay. Kama unahitaji, karibu.
Unajua sio kawaida kwa mwanaume mtanashati kama wewe kukaa peke yako kama hivi, wakati msichana mzuri kama mimi niko hapa. Unaonekana na mawazo mazito sana, kulikoni?
Hapana. Mimi wala sina mawazo.
Kuwa na amani kabisa. I'm okay.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili?
Kama utojali, naweza kukupa kampani siku hii ya leo. Je, uko tayari?
Hapana, mimi wala sina mawazo. I'm okay. Wala hata usijali, kuwa na amani.
Wala usiogope. Leo sina hata bei kwa sababu unaonekana una huzuni sana. Nitakupa discount.
Dada, hebu nisikilize. Hebu sogea, sogea kwanza. Hebu nisikilize. Usione kila mtu aliyekaa hapa jua kaja kuchukua mwanamke au ana shida na mwanamke. Mimi sihitaji disturbance aina yoyote ile. Naomba uniache. Kuna watu wengi sana humu ndani. Unaweza ukawafuata kuongea nao kwa kampani zao. Just sio mimi. Okay?
Unamfahamu wewe?
Ndio namjua. Wewe unamjua?
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata, umeushikilia moyo wangu.
Karibu sana nyumbani. Jisikie huru kabisa. Nimeona tuje tukuzungumzie hapa kwa sababu pale baa hapakuwa na faragha kidogo. Kwa hiyo kuwa na amani.
Wow. Ni pazuri. Hongera. Ina ladha ya mwanaume mwenye mpangilio mzuri kama wewe.
Asante. Anyways, tuende kwenye pointi moja kwa moja. Umesema unamfahamu Zujat. Unamfahamu kivipi?
Mbona haraka hivyo? Mimi nilijua angalau nitalala na wewe hata kidogo. Kwa sababu wanasemaga mimi ni mtamu. Tekonja.
Dada, tumekubaliana nitakulipa pesa kwa taarifa utakayonipa kuhusu Zujat. Hayo mambo ya utamu sijui nini yatafuata baadaye. Kwa sasa nahitaji kufahamu Zujat na wewe mnafahamiana vipi?
Zujat na mimi tulikuwa majirani. Aliniibia mume wangu. Na tangu siku hiyo Zujat siwezi kumsamehe wala kumsahau. Na ninamchukia sana.
Hivyo tu?
Ndio hivyo. Mdomoni ni mpole, lakini rohoni muuaji wa ndoa.
Sasa dada, mimi nikajua ulivyoniambia unafahamiana Zujat. Nikajua labda unafahamu historia yake, chimbuko lake, labda unamfahamu kiundani zaidi. Yaani kumbe ni kwamba akakuchukulia mume.
Kwani wewe ulikuwa unahitaji kujua mimi na Zujat tunafahamiana vipi? Lakini pia nilijua baada ya hapo utapata nafasi ya kulala na wewe. Ndio maana nikahitaji faragha na wewe.
Sasa ulikuwa na haja gani ya kuja kuzungumzia hapa? Kwani singeweza kuzungumza pale pale ba? Yaani nimetoka kule na wewe, nimekuja mpaka hapa nyumbani kwangu ili mradi tukae chini tuzungumze vizuri. Unakuja kuniambia Zujat namfahamu kwa sababu aliniibia mume. Kweli? Like serious? Kulikuwa na haja gani ya kuja? Si ungeniambia tu pale pale kwamba Zujat aliniibia mume wangu, basi tungemalizana pale pale.
Sikia, hii ndio hela ambayo tulikubaliana. Shika hela yako naomba uondoke. Get out.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia yoyo?
Naomba uondoke dada. Sihitaji drama zako. Sihitaji chochote kutoka kwako. Nimeshakupa pesa yako, toka nyumbani kwangu. Nisije kufanya kitu kibaya. Toka.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini asio rahisi.
Ukinihitaji unajua pa kunipata.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia?
Huyu dada umemtoa wapi? Alafu mbona yupo katika hali kama ile?
Ule dada nimemkuta kichakani. Kwa kumwangalia sura nikagundua ni jirani yangu. Ila anavyoonekana ameelewa sana. Na huyu dada anaonekana umembaka. Maana nimetumia msaada wangu kumleta hapa nyumbani.
Haya, asante, nashukuru.
Okay, sawa.
Wife, unajua ningependa tuzungumze kitu kimoja. Na ningependa ukweli kutoka kwenye moyo wako. Hebu leo naomba uniambie ukweli. Huyu jamaa amekuwa akikufuatilia sana kwa ukaribu. Nahitaji kujua huyu jamaa ni nani na anataka nini hasa kutoka kwako, kwa sababu ameona kufuatilia tu kawaida haitoshi. Katumia plan B akahisi kwamba ndio itakuwa effective kwake. Kaamua kuchukua eneo karibu na hapa nilipokupangia. Najua hii yote ni plani ya kwamba yeye aweze kuwa karibu na wewe. Sasa leo nahitaji kujua ukweli. Naomba uniambie chochote unachokifahamu kuhusu huyu jamaa.
Mimi mwenyewe sijajua bado anahitaji nini katika maisha yangu. Sababu ni mtu ambaye amekuwa akinifuatilia kwa ukaribu sana. Na mimi bado sijaelewa. Niko kama wewe tu. Niko njiani.
Okay. Do you know what? Wewe ni mwanamke mzuri sana. You're so beautiful. Look at your eyes, your nose, your lips. You're a kind of woman that I can take for serious. Naumia sana. Uzuri wako ndo unaonipa wasiwasi sana kwamba huyu jamaa anakuhitaji kwa gharama yoyote ile. Kwa sababu nimeongea sana kwa mdomo, naona tunashindwa kuelewana. Mimi nakuomba kitu kimoja baby. Kama itakupendeza, niruhusu nikachukue kibali, nimiliki bunduki. Kwa sababu nimechoka kuongea kwa maneno. Sasa nataka niongee kwa vitendo.
Hapana bana, usifikie huko mpenzi. Alafu najua unanipenda kiasi gani na unaniamini sana. Kwa siwezi nikavunja uaminifu wako kwangu hata siku moja. Na kuhusiana na issue za huyu jamaa, naona tungeachana nazo tukaongea mambo mengine.
Okay, tunaweza tukaongea vitu vingine, lakini unajua upendo. Naumia sana, ananipa wakati mgumu sana huyu jamaa, ananifanya naumiza kichwa sana kujua nini haja ya moyo wake.
Kwani hatuwezi tukaongea maneno mengine tofauti na huyu jamaa? Please, tabasamu hata kidogo.
Haijalishi mangapi yanatokea, Haijalishi mangapi napitia, haijalishi mangapi nasikia, mimi nipo na wewe.
Wenyewe. Wenyewe. Ina maana wameondoka wote hawa. Ndo mambo gani sasa haya? Basi wewe unaweka ratiba kwamba leo hatupo ni ili tujue watu. Sasa mtu yani unakuja wewe umejiandaa kabisa unakuja kufanya yako, afu unakuta gate kama hili limelukiwa, ndo nini sasa? Yaani mtu unayapa muda wako, unayajali, unayathamini, unatenga muda wako kabisa yani. Afu kumbe yenyewe hata ajali. Sasa ndo mambo gani haya? Yaani kiukweli mimi kichupa kilivyonijaa hivi siwezi kuondoka bila kuichapa. Mimi tunasubiriana hapa hapa mpaka warudi. Yaani hata kama mpaka saa 12 mimi nakaa hapa hapa, siwezi kurudi na kichupa changu. Au kosa langu kuwaungisha. Kwa vile mimi ni mteja wao wa kudumu ndo yani wanajiamulia tu. Waamue kutoka wote. Na hiyo yote kwa sababu ni chimbo moja tu ndo maana analinga. Yaani kungekuwa na machimbo mengi hapa, mbona wasingenikuta hapa? Yaani wanalinga sana. Sasa hizi hela mimi nitazipeleka wapi leo hii? Eh? Ananikwaza. Yaani usiniambie chochote. Mzigo wako upo hapa umejaa tele. Unajua umenipa taabu sana. Nimekuja toka saa 6 niko hapa nimekaa na wasubiria nyie tu. Ondoke zetu mimi nikaichape.
Okay, unajua lakini sahani ndio imetoka kutumika, kwa hiyo naomba kwanza nikaioshe.
Tunafanya kama kombe la mbege. Haina kuna nini, yani ni kunywa na kupokezana. Hakuna cha kuosha, twende mimi nikaichape bwana.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia?
Mkuda, mimi sina mashaka na utendaji wako wa kazi, na umekuwa ukinisaidia kazi nyingi sana ambazo zinakamilika kwa wakati. Lakini kazi ninayotaka nikupe ni kazi special sana. Nahitaji uifanye kwa ujasiri, usiri na umakini zaidi.
Sawa bwana Pasari, karibu kwa kazi yako. Nitafanya kama vile unavyotaka.
Kuna binti moja anaitwa Zujet. Nahitaji kujua maisha yake. Nahitaji kujua kila anachokifanya tangia pale anapoamka asubuhi mpaka anapokwenda kulala usiku. Yaani kwa kifupi, nahitaji kufahamu kila anachofanya kutwa nzima. Hapa namaanisha unatakiwa uripoti chochote unachokiona, hata kama akipiga chafya, hata kama akimeza mate, na hata kama akipepesa macho. Unatakiwa kujua. Unatakiwa uniambie kwa wakati na kwa kila hatua. Na hii inahusisha watu wote anaokutana nao kwa siku hiyo. Nijue kakutana na nani, wapi, wakati gani na wamefanya nini. Unanielewa ninachokitaka?
Ndiyo, nimekuelewa. Nahisi kazi yako umeleta mikono salama, na nitakupa taarifa kwa muda mwafaka. Ila andaa mzigo wangu kabisa. Nahisi ni kazi ndogo, nitaimaliza mapema.
Sawa, fanya kazi.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva.
Madam, nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Una jambo gani na mimi la kuongea wewe?
Madam, najua kila nikikaa ile picha inajirudia. Yaani sifikiri jambo jingine lolote ila nafikiria ile siku.
Nafikiria tu ule mchezo. Kwa hiyo nilikuwa naomba turudie tena kale ka mchezo.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo yo, mama yoyo